Subiri kwanza, kama ukoko baadaye, usije ukaniharibia biashara yangu.
Shoga yangu, nimepata mwanaume mwenye pesa na analazimisha tufanye seksi, na mimi siwezi kwa sababu tayari Suresh alishansaliti. Kwa hiyo naogopa tena kurudia makosa. Alafu kingine naogopa sana mimba na nilisha hapa, siwezi tena kufanya sex na mwanaume mpaka nifunge ndoa.
Shoga yangu, umechelewa wapi? Eh? Mimi ningelipata hilo libwana, sasa ningekuwa nishachangamkia mapema sana. Kama ni mimba unaogopa, njia za uzazi ziko nyingi. Mimi natumia vijiti. Na kama unaogopa ukimwi, kondomu zipo. Eh? Kitega uchumi unacho, shoga yangu umekikalia. Amka mama.
Single ladies, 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 single. Sex, sexy. Sex ni kwa ajili kwa walio wengi kwenye agano la ndoa tu. Hata kama umeshatolewa mahali na harusi ni kesho. No sex. Say no sexy. Nani alikwambia mkiwa boyfriend na girlfriend lazima mseksi? Huyo anayekulazimisha kamkosea Mungu wako, sio wa kwako huyo. Yaani uko tayari kumkasirisha Mungu ili kumfurahisha mwanadamu? Nataka tujitambue sasa. Tuseme nataka tujitambue sasa. Kuwa wa thamani mbele za Mungu. Sex is a final acting of giving, and giving the right God way. Tena na vijiti vya uzazi wa mpango mnaweka kabisa. Yaani mnaogopa mimba zaidi ya Mungu kweli? Eti kweli? Mnaogopa HIV zaidi ya Mungu kweli? Unafikiri Mungu ataendelea kukaa hapo penye uchafu? Hekalu lake umelichafua, akae kufanya nini? Akae mahali pachafu. Shetani ndo huwa anakaa mahala pachafu, tena anaalika na wenzake kabisa. Are you safe without him? Ndo hiyo unajikuta nothing works. You are losing your identity. Upo upo tu ujitambui. Acha kwenda na upepo wa kisulisuli. Kwa sababu marafiki zako anafanya basi na wewe unafanya. Wewe kuwa chachu ya kuwabadilisha na mjitambue. Amua sasa, mwambie tu huyo boyfriend wako tena kwa ujasiri, no sex kuanzia leo. Be bold, make God proud today. Mwingine huko unawaza sasa, huyu ndo sponsor wangu hapa mjini, nikimkatalia itakuwaje? Mfanye Mungu your sponsor. Test and see. Msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula na mwili, zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, lakini Mungu wetu huwalisha hao. Nyinyi je, badilikeni leo.
Follow me on Facebook, Ibrah Thedon, Instagram, Ibrah Thedon,